Miongoni mwa aliyoyasema, anasema shekhe huyo,
Sisi hatuadhimishi kuzaliwa mtume tu, bali twamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiujumla wake. Na ndio maana twasoma maulidi kuanzia mfunguo mosi mpaka Shaabani. Sisi tuko kwenye maulidi tu, hatuachi. Kwa nini? Tunakumbushana shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakutana mkusanyiko mkubwa, si kwa jingine lolote ila ni kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake hatukutani ila kwa ajili ya dini, na tunayoyafanya katika mkutano wetu ni kumswalia Mtume, ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kukumbushana tarikhi yake, kupeana waadhi, Mtume huyu katuamrisha nini, katukataza nini. Sasa kama hao yaweza tupeleka motoni, na twende
kisha watu wakacheka pale. Kisha akafafanua maneno yake akasema kwamba
kwamba hivi tulivyokutana kutoka sehemu mbalimbali na udugu huu tulionao, kila siku twajadidi udugu wetu, kila siku twajadidi mapenzi yetu, kila siku twakumbushana Mtume kasemaje, kila siku twakumbushana tarehe ya Mtume kuzaliwa, kila siku tunaweka alama sehemu mbalimbali, tunaonyesha kwamba yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa, na sisi mnaotuona hapa tusingekutana kama sio yeye. Halafu iwe hapo tupata dhambi na twenda motoni. Kwa nini? Kullu bid'atin dalala. Hapo hata sijajua haona kama hamjaelewa.
watu wakacheka pale. Mwisho wa kunukuu. Nimemnukuu kwanza mpaka hapo, tunakwenda kidogo kidogo. Mimi nimeona katika maneno yake haya, baada ya kumsikiliza kwa makini kabisa huyo al-alimu al-allama huyu, kwamba maneno yake yamejikita kwenye nukta kuu tano ambazo nitazijibu insha Allah katika usiku huu. Nasallallahu at-tawfiq. Nukta ya kwanza ni kuhusu maadhimisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao hawaadhimishi mazazi yake tu.
Sisi hatuadhimishi kuzaliwa Mtume tu, bali twamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiujumla wake.
Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kipindi cha maadhimisho hayo ni kiasi cha miezi 11 kuanzia mfungo mosi hadi Shaabani kwa mwaka, miezi 11. Nukta ya tatu, maadhimisho hayo yanafanyika kwa kufanya mambo yafuatayo: kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsifu, kusoma shamaili zake na sira yake, kukutana ndugu na kujadidi udugu. Hiyo ni nukta ya tatu. Nukta ya nne, wanaosema kuwa mikusanyiko hii haifai kwa sababu ya hadithi inayosema fa inna kulla muhdathatin bid'a, hawa hawajaielewa hadithi hiyo. Na nukta ya tano, kama hivi wanavyofanya ni makosa na ni sababu ya wao kwenda motoni, basi wao wako tayari kwenda motoni, hawako tayari kuacha. Kama hivi wanavyofanya hivi ni makosa na yatawapeleka motoni, basi wao hawako tayari kuacha na wako tayari kwenda motoni. Allahu almusta'an. Sasa hapa nitaanza na nukta ya kwanza katika majibu yetu kuhusu maadhimisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba wao hawaadhimishi mazazi yake tu, bali wanamuadhimisha Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kiujumla. Mimi nina mengi kuhoji hapa. Pengine labda ufahamu wetu sote ukawa ni mdogo, hatuelewi sisi. Wao bwana wakubwa ndio wana ufahamu wenye watu waliouelewa mpana na mkubwa zaidi kama wanavyojiona. Mimi ninavyofahamu kwamba kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, si ndio hivyo? Nadhani hata nyinyi pia hivyo hivyo mnavyoamini kwamba suala la kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, sio ada, kama vile kula maembe, Kula mapera, kuvaa nguo, kuvaa koti, si ada, ni ibada. Kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Hivyo mimi ndivyo ninavyoamini na ndivyo Kiislamu. Na kama ni ibada, kila tukiitazama na mimi nikiangalia kwa undani kabisa, naiona kwamba ni ibadatun mahdhatun mutlaqatun. Ni ibada. Jambo la kwanza ni ibada, jambo la pili ni mahdha, jambo la tatu ni mutlaqa. Nakusudia nini? Nakusudia ibada kwa kuwa ni jambo la taa, kama vile wanavyoeleza wanawazuoni kuhusu ibada. Kwani ibada ni nini? Watu wameeleza wanawachuoni kwa taarifati mbalimbali. Kina al-Imam al-Qadhi Abu Ya'la ameeleza, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameeleza حقيقة العبادة هي الأفعال الواقعة لله عز وجل على نهاية ما يمكن من التذلل والخضوع المتجاول لتذلل بعض العباد. Amesema hivyo al-Imam Abu Ya'la. Lakini taarifu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni maarufu kwenye kitabu chake Al-Ubudiyya. Al-ibadatu hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal-a'mali adh-dhahirati wal-batinah. Hiyo ndio ibada. Sasa hii ni ibada, tena ibada yenyewe ni ibada mahdha. Hivyo ndio tunavyoamini. Nakusudia nini ninaposema maneno hayo? Kwanza ni ibada kwa sababu ya amri ambayo imekuja kutuamrisha sisi kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema al-Maula tabaraka wa taala katika suratul Fath, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad hali ya kuwa ni shahidi na hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara, ni habari njema, na hali ya kuwa ni mwenye kuonya, ili nyinyi Waislamu mumuamini Allah na mtume wake, na ili mumtukuze, watuazziruhu watuwaqiruhu, ili mumnusuru na mumtukuze, watusabbihuhu bukratan wa asila, na ili mumtakase Allah asubuhi na jioni, mumsabihi Allah asubuhi na jioni. Kwa ni amri sisi kumwadhimisha na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru yeye na kuyanusuru mafundisho yake, si ada. Na kinyume chake ni kufuru. Ikawa mtu sasa anamtweza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana ukisoma kitabu As-Sarimul Maslul cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah utaona habari ya mtu anayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumtweza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya jambo lolote la kumdharaulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo la kufru lisilofaa kufanywa na Muislamu yoyote. Kwa hiyo sisi tuna uwajibu wa kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni ibada. Hivyo ndio tunavyofahamu. Na ni ibada mahdha. Tukisema mahdha ni zile ibada ambazo au vitendo ambavyo vinakuwa ni ibada kwa mujarradi wa kutokea kwake tu. Ukifanya jambo hilo tu moja kwa moja inahesabika kwamba ni ibada, haishurutishwi nia ndani yake. Ni vitendo ambavyo wewe hutakiwi kuvielekeza isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa ajili ya Allah pale alipoamrisha yeye, kama vile rukuu. Ukirukuu unaonekana hii ni ibada, sujudi ni ibada, swala ni ibada, kutekeleza hija ni ibada, dhikrullah ni ibada, salatu ala nabii ni ibada, kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Kwa maana ni vile vitendo ambavyo havikusudiwi isipokuwa kujiweka karibu na Allah azza wa jalla. Ibada za aina hizi wanawazuoni wa sheria ya Kiislamu wanaziita kuwa ni ibadatu mahdha. Kinyume na ibada hizi ambazo ni mahdha ni zile ibada zinaitwa ibadatu ghairu mahdha.
Na ni vile vitendo ambavyo haviwi ibada isipokuwa kwa nia, au ni vitendo ambavyo asili yake ni ada, lakini vinaweza kubadilika kuwa ibada, zinaitwa ibadatu ghairu mahdha. Kama vile mtu kumfanyia ziara ndugu yake, ukatoka hapa ukamtembelea mtu fulani, kama vile kula, kama vile kulala, kama vile kujitia manukato na mfano wa hayo. Haya unaweza kuyabadilisha yakawa ibada, na ukifanya ria ndani yake, kama huna nia njema mathalan, wafanya ria tu upati dhambi, utaka kuonyesha watu kwamba wewe wala vizuri, upati dhambi. Ile ikiwa kuna jambo jingine ndani yake, labda kuwatweza watu na kuwadharau na kadha na kadha, lakini unataka kuonyesha watu kwamba wala kwamba bwana wewe mche Mola wako kuwa na ikhlas bwana, hakuhitaji ikhlas katika kula. Lakini ukitia nia ya kwamba nala ili nipate nguvu mimi ya kumwabudu Allah, wapata thawabu. Wamwendea ahali yako ili upate kujilinda na uchafu, wapata thawabu. Lakini wafanya tu upate thawabu. Inahitaji nia. Zile ni ibadatu ghairu mahdha. Sasa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibadatu mahdha. Ukiifanya kwa ria upata dhambi na ibada itabatilika, na lazima uifanye, na lazima uwe hivyo maadamu ni Muislamu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibadatun mahdhatun, na hizo ibadatu mahdha zinagawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ibadatu mahdha muqayyada, ibada zilizokuwa zimetakasika na zenye kufungwa, takuwa zimefungwa kwa kuwekewa mitindo maalum, kwamba ibada hii watakiwa uifanye kwa mtindo huu. Kama swala watakiwa uifanye hivi, ukiiswali unavyotaka wewe haitasihi swala yako na wala haitakubalika, ukapindua pindua unavyotaka wewe. Au wakati maalum, kuna ibada zimewekewa wakati maalum. Swala ina wakati zake maalum, haji na wakati wake maalum, saumu ya Ramadhani na wakati wake maalum. Ni vitu vimewekewa wakati au idadi maalum. Mfano idadi ya swala, kuna idadi maalum, idadi ya mwezi wa saumu ya Ramadhani ina siku maalum imewekwa. Kama hutafunga 29 basi 30. Uweze kusema nitafunga 27 tutosha, haitoshi, lazima iwe 30 au 29. Au mathalan ibada ya adhkar, idadi ya adhkar baada ya swala ya faradhi zimewekwa tasbihati kwa idadi maalum, imma 33, imma 30 30 au kadha, idadi nyingine 10 10 na mfano wa hizo ambazo zimethibiti katika hadithi sahihi. Sasa vitu kama hivi ambavyo vimewekewa viwango vyake na utaratibu wake, kuzifanya kinyume na utaratibu wake, unakuwa umezusha katika dini. Kwa mfano mkasema bwana, wajua sasa hivi madhambi yamekuwa mengi sana. Sasa sisi ile istighfar ile astaghfirullah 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 baada ya sala ya faradhi si mara tatu, tukasema hii tulete mara 70 kwa sababu madhambi mengi sana. Utakuwa umezusha katika idadi pale. Sasa ukiambiwa umezusha idadi na ibada hii umeifanyia uzushi, usiseme kwamba dhikri istighfari pia bid'a. Umeelewa? Wewe umeiwekea idadi ambayo sio iliyowekwa na sheria. Tumeelewana hapo? Kwa sababu ni ibada ambayo ni mahdha na imekuwa ni muqayyada, imefungwa kwa idadi maalum. Wewe wataka kuzidisha idadi yake au wataka kupunguza. Kwa hiyo vile vile katika mathalan katika tawafu au katika ibada ya haji imewekwa mahali fulani maalum, haitaruhusiwa wewe kufanya tawafu kwenu huko nyumbani kwenu kwenye nyumba yako, au ukajenga Kaaba yako, au ukafanya tawafu kwenye kaburi la mtu unaona kwamba huyu ni shekhe mkubwa, walii huyu, kama wanavyofanya baadhi ya masufi katika baadhi ya miji, wafanya tawafu kwenye kuburi. Ni jambo lisilofaa, kwa sababu tawafu imewekwa mahali fulani. Hivyo hivyo sa'i baina Safa wal Marwa ni ibada na inafanyika katika sehemu maalum. Na kuna ibada ambazo ni ibadatu mahdha lakini mutlaqa, kwa maana ni zile ibada ambazo hazikufungwa kwa kuwekewa mitindo maalum, wala hazikufungwa kwa kuwekewa wakati maalum au idadi maalum au sehemu maalum. Sasa katika sehemu kama hizi bid'a inaingia kwa kuziwekea ibada hizo mitindo, au ukaziwekea ibada hizo nyakati, au ukaweka idadi maalum au sehemu maalum, na ukawa unalazimiana na mitindo hiyo au nyakati hizo au idadi hiyo au sehemu hizo, kwa kuitakidi kwamba kufanya hivyo ni bora au kuna ziada ya ujira, bila ya dalili yote kisheria, kiasi ambacho inakuja dhana ya kwamba kuifanya ibada hiyo kwa namna hiyo ndio makusudio ya sheria kwenye ibada hiyo. Bila shaka kufanya hivyo ni bid'a. Mfano, mtu kuhusisha labda kusoma kitabu fulani kama kitabu Sahihu al-Bukhari, mtu akasema sisi tutasoma Sahihu al-Bukhari usiku wa kuamkia Alhamis, au kila jioni ya siku ya Alhamis, au siku ya Ijumaa mathalan, hii ndio siku ya kusoma Sahihu al-Bukhari. Ukauliza kwa nini umehusisha Sahihu al-Bukhari na usiku huo au na mchana huo, jioni hiyo? Au kwa nini umekihusisha kitabu hicho? Au kwa nini umelihusisha somo hilo? Jawabu likawa, nimehusisha kwenye usiku huo kwa sababu usiku huo ndio bora zaidi kusomwa kitabu hiki, au utapata thawabu nyingi zaidi katika usiku huu tukisoma kitabu hiki. Dalili huna. Mimi nimeona kwamba wajua ndani yake kuna hivi na vile na vile, na usiku huu kuna kadha kadha, ukaanza kuleta sababu ambazo hazina dalili wala mashiko ndani yake. Au ukahusisha kusoma kitabu fulani, Bulughul Marami au kitabu chochote kile, kitabu chochote ukakihusisha kwamba kisomwe mahali fulani. Kwa nini umehusisha na mahali hapo? Ukasema mahali hapo ndio bora zaidi kuliko sehemu nyingine. Hapo pataingia bid'a. Nataka mfahamu vizuri haya mambo. Pia kuhusisha jambo kwa wakati, mfano kuhusisha kusoma Qur'ani siku ya 7 baada ya kufariki mtu, au siku ya 3 baada ya kufariki mtu, au siku ya 40 baada ya kufariki mtu. Ukasema tukusanyika tusome Qur'ani alafu tuipeleke kwa huyo mtu aliyekufa, kwa kuitakidi ya kwamba siku hiyo ina ujira mkubwa au kuna siri nyingi za hiyo 40, bila ya dalili ya kisheria. Kufanya hivyo ni bid'a. Usiseme Qur'ani bid'a. Si Qur'ani bid'a. Wewe umeihusisha na wakati fulani kwa kuitakidi kwamba wakati huo una afdalia. Kuhusisha huku ni bid'a, na hii ni ibada iliyoachiwa, unaweza kuifanya wakati wowote. Na hapa sijazungumzia suala la kwamba Qur'ani yamfikia maiti au haimfikii. Mimi najua kwamba ni masaili yana khilafu baina ya ahlul ilmi, lakini kuhusisha sasa na siku 40, iwe 40 jina tu au 40 hakika kabisa, kwa itikadi ya kwamba ya 40 ina siri ndani yake, bila ya dalili ya kisheria, kufanya hivi ni bid'a. Wacha 40, hata ukibadilisha basi tumebadilisha ukasema 30 sasa, leteni dalili. 13 sasa, leteni dalili. Kwa nini muhusishe siku hii? Kwa hiyo hapo itapenya, itaingia bid'a. Lakini mtu akahusisha jambo fulani la kielimu au ibada yoyote kwa wakati fulani, kwa sababu wakati huo kuna wepesi kwa watu kuhudhuria, au watu watapata umakini, au watakuwa na nashati zaidi kusoma, haiambiwi bid'a, kwa sababu haikuhusishwa wala kufungamanishwa na afdalia yoyote. Kwa nini mwasoma darasa fulani baada ya maghrib? Ndio watu washarudi kutoka kazini, tutawapata watu watakuja. Kwa nini watu wanasoma Qur'ani baada alfajr au kabla alfajr? Kwa sababu watu wanakwenda kazini, wengine wanakwenda maskuli, wengine wanakwenda wapi. Kwa hiyo kabla hawajakwenda tupate muda wa kufanya hivyo. Hakuna ubaya katika hili, haiambiwi bid'a. Nasema hivi kwa sababu huyu pia alishawahi kusema siku za nyuma, kama ikiwa kila jambo zuri halifai, kitu kama hicho, au kufanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai.
Mbona wasomesha Bulughul Marami? Ni kwa sababu hana kawaidi za kiilmu juu ya suala la bid'a linakuwaje. Kwa ndio maana nikaamua kutoa ufafanuzi huu ili muelewe. Sasa kama tutakubaliana kwamba kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia ni ibadatun mahdhatun mutlaqa, je, mnayo dalili yoyote ya kisheria ya kuifunga ibada hiyo kwa mitindo hiyo? Kwa kiasi ambacho mtu ukimwambia ni Muislamu yule wa kawaida, ukimwambia Muislamu wa kawaida na kusudia yule aliyekulia katika mujtama wa kisufi, mimi nataka kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nataka kumswalia, au nataka kumfurahikia, mtu huyu haelewi isipokuwa kwa namna ambayo nyinyi mnaifanya, kwamba ukifanya hivyo ndio utakuwa umemfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ukifanya hivyo utakuwa ndio umemwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa mfano katika ambayo nyinyi mnayafanya ambayo watu wanaona kwamba huko ndio kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuifanya siku ya mazazi yake ya tarehe 12 ya mfungo 6 kuwa ni Eid, kumswalia kwa kuimba na kughani, yani salatu ala nabii mpaka watu waghani waiimbe, kumswalia kwa sauti ya pamoja, kumswalia kwa kuimba, kumsifu kwa kuimba, kumsifu pamoja na kupiga ngoma, kupiga ngoma pamoja na kucheza, na mengineyo mengi ambayo nyinyi mnayafanya, mengine hana haja kuyataja. Mwingine anasema usiseme ngoma, sema dufu. Dufu ni ngoma, sawa. Katika sheria umeona kama maskara, lakini dufu katika sheria linazingatiwa ni ngoma, isipokuwa ngoma hii ni mustathna, imevuliwa kutoka kwenye ngoma nyingi za haramu, ikatolewa ikaruhusiwa watu wa aina fulani waipige, lakini ni ngoma tena katika minasaba fulani imeruhusiwa ngoma hii na ikawa ni halali kupigwa na wanawake au kupigwa na wajakazi, watoto wa kike, kupiga na kuimba katika matukio ya harusi, katika siku ya Idi, kama wanavyofanya wanawake wetu sisi. Siku ya Idi, alhamdulillah, wanawake hupiga madufu kwetu. Siku ya harusi wanawake hupiga madufu kwetu. Ni katika matendo yanayofanywa na wao. Kweli imevuliwa dufu, lakini ni ngoma. Kwa hiyo kupiga ngoma, kupiga firimbi, ikawa vitendo hivyo ukivifanya ndio waonekana kwamba hapo sasa umemwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama mtu hakufanya hivyo, huyu basi hajamuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wanafikia kuwakufurisha ahli sunna ambao nyinyi mnawaita mawahabi kwa madai ya kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wao wanafanya zaidi ya hayo kwa kufuata utaratibu sahihi na wa kisheria, lakini bado wanaonekana kuwa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawamswalii wala hamuadhimishi, kwa sababu tu hawafanyi kama mnavyofanya nyinyi. Wakikusanyika hawamswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ya pamoja, wakikusanyika hawaimbi kwa sauti ya pamoja, au wakapiga ngoma na wakacheza, au kwa sababu hawavisomi vitabu fulani ambavyo hivyo nyinyi muamini kwamba ndio kuna kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hapa hata tukae miaka 20 kila siku tusomesha Ash-Shamailul Muhammadiyya ambayo inaeleza sifa na shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Al-Imam Tirmidhi ambacho tumekisomesha katika mahadi yetu hii, lakini bado kwao wewe hujamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka usome kitabu fulani. Kwa ile ibada nyinyi mkaifunga kwa mitindo fulani. Sisi twasoma hapa, twakaa twasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, twazisoma, na kila unaposoma lazima useme sallallahu alaihi wasallam au Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad, lakini hatunyanyui sauti kama mnavyofanya nyinyi, lakini bado mwaona kwamba sisi hatumswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ile